Chama tawala cha Jubilee kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kitakuwa na kongamano la wajumbe wake kutoka kote nchini mwezi ujao ili kufanya mabadiliko ya uongozi wa chama hicho na kupitisha mipango ya muungano wa kisiasa kati ya chama hicho na kile cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga. Zaidi taarifa kutoka kwa wadau wa chama hicho zinasema kuna mpango ya kutumia kongamano hilo la wajumbe kufanya mabadiliko kwa katiba ya chama hicho ili kumwondoa naibu rais William Ruto kutoka kwa uongozi wa chama hicho. Waris Kimathi anaangazia taarifa hiyo.
Licha ya kuunda chama kipya cha United Democratic Alliance UDA baada ya uhusiano wake wa karibu na Rais Uhuru Kenyatta kusambaratika, Naibu Rais William Ruto bado ndiye naibu kinara wa chama cha Jubilee ambacho wawili hao walikitumia kuchukua hatamu za uongozi wa nchi baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Hii leo kamati ya uongozi wa chama cha Jubilee inakutana ili kujadiliana kuhusu mikakati ya kongamano hilo la mwezi Novemba pamoja na kuziweka wazi ajenda kuu za kongamano hilo. Haya yanajiri wakati wanachama wa Jubilee walio karibu na Rais Kenyatta wakishinikiza mabadiliko ya uongozi wa chama hicho ambacho kimekumbwa na mizozo chungu nzima kwa lengo la kujaza mapengo yaliyoachwa na wanachama walioguria kwa chama cha UDA nyuma ya naibu rais William Ruto. Mawaziri la Kenyatta amesema muungano kati ya chama hicho na kile cha ODM ni baadhi ya masuala yatakayoangaziwa hii leo katika kikao hicho. Kuhusiana na mgawanyiko wa ndani kwa ndani katika Jubilee, wanachama wa Jubilee chini ya mrengo wa Kieleweke wanataka Tuju na naibu mwenyekiti David Murathe wafurushwe kutoka kwa nyadhifa zao za uongozi wa chama hicho, jambo ambalo Tuju anasema hana tatizo nalo iwapo uamuzi huo utapitishwa na uongozi wa chama. Wawili hao wanalaumiwa kwa madai ya kuendesha chama hicho vibaya na kuleta mgawanyiko ambao umesababisha Jubilee kushindwa katika chaguzi ndogo za hivi karibuni pamoja na wanachama wa vyeo vya juu kuguria vyama vingine. Siku ya Jumatano, mbunge wa Kieni Kanini Kega alifichua mipango ya kufanya mabadiliko hayo ya uongozi wa Jubilee katika kongamano hilo la wajumbe wa kitaifa litakalofanyika Nairobi mwezi ujao. Zaidi, Kega alisema chama hicho kinafanya mchujo wa kina wa wajumbe wake kote nchini ili kuondoa waliohamia kwa vyama vingine kutoka kwa orodha yake ya kitaifa. Mara ya mwisho chama hicho kilikuwa na kongamano la wajumbe wake ilikuwa ni tarehe 9 Septemba mwaka 2016 pale vyama vilivyoungana chini ya muungano wa Jubilee Coalition vilikunja jamvi zao na kuna chama hicho kimoja ambacho kiliwasaidia Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kushinda muhula wao wa pili kama rais na naibu wake. Duru zinaarifu kuwa mabadiliko katika chama hicho imefuta vipengee vya katiba yake vinavyoelekeza kuwa naibu rais atakuwa naibu kinara wa chama hicho ili kuwaondolea uwezo manaibu rais wa siku za usoni nguvu za kushikilia wadhifa huo kama ilivyo sasa. Mapema mwezi Machi, kamati hiyo ya upeo ya Jubilee ilikubaliana kumwondoa Ruto kama naibu kiongozi wa chama hicho, lakini Ruto akatumia ushawishi wake kupinga uamuzi huo. Rais Kenyatta ambaye ameweka wazi upendeleo wake wa Raila Odinga kama mrithi wa ikulu katika uchaguzi mkuu mwakani, amekubali mipango ya chama hicho kufanya makubaliano na kuunda muungano na vyama vingine vya upinzani ikiwemo kile cha ODM ili kuongeza uwezekano wa kumshinda Ruto katika kinyang'anyiro cha urais cha Agosti tarehe 9. Isitoshe, inaaminika kuwa ndoa kati ya vyama vya ODM na Jubilee vitahusisha wadau wengine wa kisiasa ikiwemo Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa chama cha ANC na hata kile cha Ford Kenya chini ya seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Aghalabu katika kampeni zake za kote nchini, Ruto amemlaumu Raila Odinga kwa kuingilia kati na kuleta mgawanyiko na uhasama uliopo kati yake yeye na Rais Uhuru Kenyatta kupitia makubaliano ya handshake na mchakato wa maridhiano wa BBI. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.